Asalamu alaikum.
Salamu alaikum salam. Mambo
Kaifa alhal?
Ramadan, Ramadan ya habib.
Shaisha hiyo. Shaisha hii kaka. Kaka imeisha hiyo.
Sawa, lakini bado ipo.
Wale ayama maadudat.
Unajua tunamalizia leo na kesho.
Sawa, lakini bado
Huzuni.
Inauma sana.
Huzuni sana huu mwezi mtukufu, mwezi wa kufanya mambo mema.
Haya maisha tuliokuwa tunaishi, maisha ya mwezi mtukufu yalikuwa mazuri sana.
alikuwa mazuri sana.
Inshallah mimi ninachokuomba CHAWATA tumekula tulivyokuwa tunavihitaji mwezi mtukufu wa Ramadhani vya kuchinja ila maisha uliokuwa unaishi mwezi wa Ramadhani yaendeleze shekhe wangu GODDY YANGA.
Chawata, Chawata. Nafuturu sana. Inshallah, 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 inshallah.
Inshallah.
CHAWATA mmefanyaje?
Chawata.
Tumepooza sana chama cha wafuturu Tanzania ambapo mimi kama mwenyekiti, katibu wangu yupo hapa.
Tali.
Tunasikitika sana.
Akole mwaliko wapi leo?
aliko hamna?
Leo mwaliko tunao.
Leo mwaliko wapi?
Tunao leo na kesho tunao. Tunamaliza.
Kwa siku hizi ziko full, ratiba imebana.
Ziko full.
Hizi ziko full package.
Kwa hiyo anayotaka kubook labda yani sijui aangalie Idi
Labda angalie Idi nafasi ipo.
Angalie
Angalia
labda nafasi itakuwepo.
Idi. Na Idi dalili zake ni kwamba Idi tutaenda kufutulia na niliu
mialiko ya Idi sasa ndio inafuata.
Tabora, Tabora, Tabora.
Tabora. Dalili zake hivi tutafuturu Idi
Tabora.
Tunakula Idi.
Basi sogeeni kidogo
au tunakula?
Tunakula Idi.
mtupishe basi.
Tunakula Idi.
Tunakula Idi, hatufuturu Idi, tunakula Idi.
Mnazo mic nyingi?
Tunakula Idi.
Bwana, leo mmewachabanga Tabora, no, Songea United.
Basi
Na
Wewe uko mbele ya muda. Wewe uko mbele ya muda.
ushatutabiria safi. Safi.
Na ndo waandishi wanaotakiwa duniani.
Ambaye anawaza chanya yuko wapi?
Kangalombo.
Huyo hapo.
Kangalombo anaondoka.
Yuko wapi huyo?
Huyo hapo.
Ili basi wakiliona madunduka hili, wakiliona linapita hata Bunju.
Wanakimbia hao.
Yaani madunduka wakiliona linapita hata Bunju hili. Wanatoa timu haraka iwezekanavyo.
Tarehe 2 kuna Tabora.
Tarehe 2 tuko na Tabora, lakini kubwa kuliko lote, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuondoka na matokeo mazuri siku ya leo. Songea walikuwa na timu nzuri, wamecheza vizuri kwa kuwaheshimu na mwalimu wao kwa namna ambavyo kwanza wameleta timu uwanjani. Hilo ni ujasiri namba moja, sababu kuna wengine timu wanazo na hawawezi kuleta uwanjani.
Sahihi.
Kwa hiyo hili swala la hawa Songea kuleta timu ni pongezi namba moja, lakini pongezi namba 2 kwenye kiwango chao. Wamecheza vizuri na sisi na tumeridhia namna ambavyo wamewapa challenge wachezaji wetu. Na tumpongeze mwalimu wetu namna ambavyo ameweza kufanya rotation kubwa ya kikosi, kuwapanga wachezaji ambao baadhi walikuwa hawapati nafasi, wameonyesha uwezo wao na quality yao ambavyo ilivyo, na sisi tumeridhia kwamba wanafaa na kuendelea kulitumikia Young Africans. Lakini ndugu yangu Bini Mjeje, tumemaliza mechi hii, ni maandalizi ya mechi ya Tabora.
Mjeje.
Kitu ambacho nakiona kwa Tabora ni kwamba sio football club. Nachokiona kwa Tabora ni Tabora Modern Taarabu.
Naam.
Kwa sababu
Kwa nini? Modern taarab.
Tabora Modern Taarab kwa maana
Kwa nini? Ambayo Valentine panapiga pale.
kwa maana ya kwamba waliamua kutokuacha kutafuta wasemaji wa mipira wa miguu, wakaenda kumtafuta muimbaji wa taarabu.
ambapo mzee Yusuf karibuni anaweza akamtia kwenye lebo yake.
Anaweza hata akaoa, kwa sababu mzee Yusufu si anaoa wake, si ana wawili, bado wawili.
Wake wanne, wanne.
Kwa sababu yule dada ni mtu wa michambo. Yeye kazi yake ni kuimba taarabu tu. Sasa kwa sababu Tabora mnamuimba taarabu, sisi tutakuja kuwapelekea moto sikukuu ya Idi.
Okay.
Tutakuja kuwapelekea moto sikukuu ya Idi. Si itakuwa Idi mosi ama Idi pili, lakini tutakuja kumpelekea moto Tabora na hatoamini ambacho kitamtokea.
Kabisa.
Watalipa kisasi na mashabiki wengi wa Yanga mnataka hiyo mechi kama kulipa kisasi.
Yes, alkisasu hako.
Kila kisasi kitalipwa.
Kisasi lazima kila kisasi lazima kilipwe.
Lazima kilipwe.
Haya, kwa hiyo acha tu, kila kisasi lazima kilipwe.
Na
Sisi tunaenda kulipa kisasi, alafu yani tunalipa kisasi kwanza, alafu tunafanya jambo letu. Sio umeelewa? Yani kama zile swali tufunga goli tatu, tunashinda tatu, alafu tunamaliza
Tatu.
tunaongeza zingine.
za kwetu sisi 70.
Sababu hawana timu na msije mkaongea mengi kwa sababu juzi katolewa na stendi. Si nani Kagera, katolewa
Kagera.
Kagera,
na Juma Kaseja.
Kagera ambapo Juma Kaseja ndo kocha.
Kagera, Kagera.
Katolewa na Juma Kaseja. Sasa kufungwa na Yanga itakuwa ni yani ni habari ambayo nyinyi mnaogopa kuiona mjini.
So story.
Yule atafungwa tu na Yanga. Yani lazima tumshenyente na tutampelekea moto hatuamini. Tutampelekea moto pale pale Hassan Mwinyi pale. Kama kuna watu wamewapanga na wamewapa mipango, sababu tulisikia kuna milioni 30 watu wamewategeshea pembeni watafuta hata sare. Hawatawisikia. Hao watu waliokutegesheni milioni 30 wenyewe waliwekewa milioni 500 na wamekataa kuleta timu.
Hawajaja uwanjani.
Hawajaja uwanjani.
Kama siala hao wenyewe
Okay, nani hao?
Wanajijua. So wanajijua?
hao.
Kumbe mnazo hizo.
Sisi tunazo kama kuna watu wamewekewa milioni 30. Sasa hizo milioni 30 zitatokea puani. Hizi mjiandae nazo kupokea fuko la magoli. Sitawafunga tu. Bwana Sheikh Mwawe, mida inakaribia iftari. CHAWATA hapa tumealikwa.
Ndio.
Hebu tupe shairi moja. Lakini usiwaseme Songea.
Mwai jambo.
Hii marufuku leo. Kaka, hili shairi la leo wananchi wataka kusikia mseme yule mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti yule pale, mwenyekiti huyu.
Yule kule.
Ah, sawa.
Huyu hapa mwenyekiti.
Alijaribu kutekenya
Gari kakata.
ngoma ikamgomea, sio kama na msengenya, ukweli nawaambia.
Mgomea.
Mimi namuogopa Mungu ndo maana nimekaa kando. Hilo gari la Mangungu.
Lama. Oh!
Basi.
Sema mwenyekiti sana.
Kidogo kidogo.
We naye yule mwenyekiti anaongoza madunduka watu ovyo ovyo, kamkumbe kamkumbe.
Ah, samahani sikujua. Chief Mangungu, Mangungu wa Msovero.
Ya magugu maji ya Mwanza.
Sasa muwai. Muwai.
Basi inshallah.
Tunawahi iftari. Lakini mwenyekiti, gari lako peleka gereji.
Ndio.